Haya, ndugu yetu mwingine anasema kuna swala la sala kumuota Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndugu zetu wa Kongo wa Zaire huwa wanaita kulota, kwa maana ya kuota. Kiswahili hicho cha kwao wao kimeshikwa zaidi na uasili wa lugha yao, kwa hiyo kinatoka hivyo. Anasema kuna swala la kumulota Bwana Mtume, yani kumuota Mtume usingizini. Sasa anasema watu wanajuaje kuwa huyu ndo mtume mwenyewe? Kwa sababu hakuna aliyemuona wala hata kuona picha yake. Wanajuaje sasa kwamba huyu ndo mtume? Swali zuri sana shekhe wangu. Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi sayyidi anajulikana kwa kujitambulisha mwenyewe. Shikeni hilo. Mtu akimuota Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi usingizini, basi kujua kama huyu ni yeye mwenyewe Mtume Muhammad, huwa anajitambulisha mwenyewe. Na angalieni vizuri, kujitambulisha kwake huwa kunakuwa kwa jina na cheo. Kujitambulisha kwake usingizini Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi sayyidi, ukimuona usingizini, basi kunakuwa ni kwa jina na cheo. Ukikutana na mtu usingizini akakwambia, bwana, mimi ndiye Mtume Muhammadi, mimi ndiye Mtume Muhammadi, anamaanisha mimi ni Mtume Muhammadi, basi huyo jamaa anaokuambia hivyo ni Mtume Muhammadi kweli. Haijalishi ni mzungu, Muhindi, Mwarabu, Makonde, kwa sababu kule sura kuja tofauti kunatokana na hali ya wewe unayomuona umefikia makamo gani katika ibada, lakini pia kule kuja tofauti kunaonyesha kwamba yeye ni mtume wa mataifa yote, kwa hiyo hana ubaguzi. Ndio maana anaweza ukamuona kwa sura ya mzungu, Mwarabu, Muhindi, Mfaransa, Msomali, Mmakonde, Mmanyema, Mluguru, hakadha. Lakini akikwambia bwana, mimi ndiye Mtume Muhammadi, basi anakuwa ndiye Mtume Muhammadi, akijitambulisha kwa jina lake na cheo chake, Mtume Muhammadi. Akijitambulisha hivyo huwa ni yeye. Sawa? Ehe. Kwa hiyo hiyo ndo namna nzuri ya kupata kumjua, kwa sababu ni kweli kama anavyosema ndugu yangu, ameondoka, hatujawahi kukutana naye, kwa hiyo sura yake hatuijui. Tunasoma kwenye historia tu kwamba mtu alikuwa na sura nzuri sana. Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi alikuwa na sura nzuri sana, sio sura tu, lakini bali alikuwa na umbo zuri sana. Kwa hiyo unaweza ukamuona katika sura yake halisi au katika sura tofauti na ile sura yake halisi, lakini hiyo inamaanisha huyo bwana ni mtume wa kimataifa. Ni mtume wa kimataifa. Kwa hiyo ni sawa kwake kuja kwa sura yoyote, kwa sababu hao mataifa ni wafuasi wake. Kwa hiyo hakuna taifa litakaloonekana kuwa duni katika Uislamu. Inna akramakum indallahi atqakum, atakaye kuzidini kwa utukufu kwa Mungu ni mtu aliyokuzidini ucha Mungu tu basi, hatokuzidini mtu kwa kabila, sawa, wala kwa kitu chenginecho, sawa eh? Kwa hiyo kama utamuona usingizini mtu akakwambia bwana, mimi ni Mtume Muhammadi, eh? Sawa. Au akasema mimi ni Nabii Muhammadi, au akakwambia mimi ni Rasulullahi Muhammadi, sawa. Hapa ndipo kinafungika kile kipengele ambacho Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi anasema, man raani fil manami faqad raani, mtu akiniona usingizini anakuwa kaniona mimi kweli, vyovyote atakavyokuwa kaniona, lakini akiniona mimi usingizini atakuwa kaniona kweli, kwa vipengele hivyo vya kujitambulisha kwa jina na cheo, sawa. Kwa sababu Ibilisi amepigwa marufuku kujinasibisha na jina la Mtume Muhammad, sawa. Amesema hata kuvaa hawezi kuvaa kama mimi, hata angelitaka marufuku, lakini hawezi kujiita jina langu. Unaona kazi? Mdomo wake umefungwa laanatullahi alaihi, hata kulitaja jina la Mtume Muhammad. Kwa hiyo hata angetafuta kisingizio, basi kisingizio hicho hakitokuwa jina la Bwana Mtume wala hakitokuwa cheo chake.
Nafikiri utakuwa umenielewa hapo shekhe wangu. Hapo ndipo utakavyomuelewa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi kama ukikutana naye usingizini. Anajaribu Ibilisi kudanganya watu kwa staili hiyo, lakini jina la Mtume Muhammad kwenye majaribio lake halitumiki, marufuku. Hiyo kazi anaisimamia Mungu mwenyewe na cheo chake Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi hawezi kukitumia katika kulaghai watu, sawa. Kwa hiyo anachoweza Ibilisi akikutokea anakwambia mimi mtume. Sikiliza vizuri shaka wangu. Akikutokea Ibilisi akitaka kucheza na akili zako anakwambia bwana, unanijua? Hapana. Sasa mimi mtume. Sasa wewe utashangilia kusikia hilo neno mtume, unajua umemuona Mtume Muhammad. Kala wa hasha, Ibilisi wa laanatullahi alaihi. Mwenyezi Mungu akikupa taufiki humo usingizini utasema audhu billahi minashaitani rajim, litayeyuka na kuungua kabisa, litaenda kufufukia huko mbele, kwa sababu Mungu kapanga bado liwepo, laanatullahi alaihi. Mwenyezi Mungu atalitia kibano kikali sana, kwa hiyo hawezi kufanya hivyo. Nafikiri umenielewa eh. Au mchezo huo unaofanya wao, unaweza ukaona watu wamejaa wengi kule, alafu wako na mtu, unakuta mtu mwingine mwanzo mwanzo huku, unauliza ni nani yule, anakwambia yule ni Bwana Mtume. Unasikia kazi hiyo? Hawezi kusema Mtume Muhammad, marufuku hilo haliwezekani, lakini anaweza kukwambia yule ni Bwana Mtume, au akakwambia ni mtume yule, sio? Unatoka mbio pale. Huo ndo mtihani wako. Unakwenda kumbusu Ibilisi mkono, laanatullahi alaihi, na wakati mwingine akunyweshe akulambishe midole yake. Kuanzia hapo wewe utakuwa mgumu kufanya kila kitu cha kheri. Yani Mungu atulinde ya Rabbi, atuhifadhi, atuchunge. Zinakuwa ni ishara mbaya sana, hata kama zikitokea usingizini, sikwambii zikitokea dhahiri. Mungu atulinde.